Hii ni episode namba 3, series yetu ya Ren the Girl with the Mark. Tunaendelea pale tulipokomea. Kama hujaona episode 1 na 2, basi shuka hapo chini utazikuta. Huwezi kuielewa hii series usipoanza na episode 1. Ni bonge moja la series na uhakika utalipenda. Ren the Girl with the Mark. Basi tunaendelea pale tulipokomea kwenye episode yetu namba 2, pale ambapo Ren alikuwa ametoka kule msituni, ambapo mwilini mwake tayari ana ile Amari spirit, spirit of Numarith, tayari iko mwilini mwake Ren. Sasa Ren wakati anazungumza na Mererai akawa ameishiwa nguvu ghafla. Sasa Mererai akamfuata na kumuuliza vipi? Ren akasema anajihisi vibaya. Muda si mrefu Ren akawa amekoswa nguvu kabisa, design kama akawa amepoteza fahamu. Mererai akamchukua Ren. Sasa pale katika yale mazingira maskari wa jeshi la Kanathi ni wengi balaa. Alafu huyu mwamba ambaye ni Mererai ndo aliyekuwa anamuwinda kule msituni, ambaye alikuwa na Liana. Liana sasa hivi kafa, na ile spirit ambayo alikuwa anailinda, Amari spirit, spirit of Numarith, iko mwilini mwa Ren. Kwa hivyo Mererai anapaswa kumlinda Ren kwa nguvu zake zote, kwa sababu tayari sasa hivi huyu ni mwenzao, lakini pia sio mwenzao tu, bali pia ana spirit ya miungu yao, Amari spirit. Sasa Mererai kipindi anapambana kweli kweli kuwakwepa hawa maskari akiwa anajifichaficha huku na kule, Benoni mdogo wake Ren akawa amemkuta hapa. Akamwambia, wewe vipi, umemfanya nini dada yangu? Sasa Mererai akawa amekavuta ka Benoni na kukamwambia, kaa kimya wewe, mimi ni rafiki yako sawa, dada yako yuko salama kabisa. Cha msingi inabidi tupate sehemu dada yako apumzike, sehemu ambayo hawa maskari wa jeshi la Kanathi hawatamuona, sawa. Benoni akawa amemuelewa, akamwambia basi nifate. Mererai akambeba Ren chap chap na kumpeleka ndani, akafika akamlaza kwenye kitanda. Sasa Benoni anashangaa, dadangu mbona amekuwa hivi wakati ametoka hapa mzima kabisa? Sasa akamuuliza Mererai, we jamaa, nini kimempata dadangu? Mererai akasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa Ren kipindi yuko pale kitandani, ngozi yake ikaanza kubadilika, vitu kama vikaanza kujichorachora mwilini mwake, kuanzia usoni kwenda mikononi na mwili wote kwa ujumla. Sasa Benoni akataka kumshika, Mererai akamvuta akamwambia, we acha. Pale pale bwana, muda si mrefu alama zikatokea mwilini mwake, uso wake ukawa na alama kama ambavyo watu ambao kutoka kwenye jamii ya Marked One, watu wenye alama walivyo. Reni ufahamu wake ukawa umerudi, akawa amenyanyuka pale kitandani, akauliza jamani, nini kimetokea? Sasa mdogo wake anashangaa kweli kweli kuona zile alama usoni kwa dada yake. Reni akamuuliza Benoni, vipi? Benoni akamwambia kwamba dada, umependeza, umenawili. Reni akauliza vipi, kwani kuna nini? Benoni akachukua kioo na kumuonesha Reni. Reni alishtuka kweli kweli kuona zile alama usoni mwake. Akamuuliza Mererai, umenifanya nini wewe? Mererai akasema mimi sijafanya chochote na sijui chochote kile. Aisee, Reni aliamka pale na kuanza kumkaba Mererai. Sasa Mererai akaona huyu mwanamke atapiga kelele alafu wale maskari wa jeshi la Kanathi watakuja humu ndani. Kwa hivyo Mererai akawa amemziba mdomo kwamba asipige kelele, kwa sababu jeshi la Kanathi likimuona Ren ni chakula chao, yani ni mboga yao, ni pale pale wanamuua. Jeshi la Kanathi wanawawinda kweli kweli watu wenye alama, kwa sababu wanaamini kwamba hawa watu ni watu waovu ambao kizazi chao chote kinatakiwa kiondolewe duniani. Reni alikuwa sio mtu mwenye alama, lakini ameingiliwa na Amari spirit na sasa ni mtu mwenye alama, lakini pia ni mtu mkubwa sana katika jamii ya watu wenye alama, kwa sababu tayari yeye ana ile Amari spirit mwilini mwake. Kwa hivyo Reni mpaka sasa ni mtu mwenye uwezo na nguvu kubwa sana kutoka katika jamii ya watu wenye alama, kwa sababu yeye tayari mwilini mwake ana Amari spirit ambayo ndo miungu kutoka katika jamii ya watu wenye alama. Basi Reni ikabidi tu awe mpole, mawazo mengi sana anawaza kwamba yeye sasa hivi pia ni mtu mwenye alama, wale watu ambao ni waovu, kwa sababu jamii yote ya watu ambao wasiokuwa na alama waishaaminishwa na jeshi la Kanathi kwamba watu wenye alama ni watu waovu, mashetani ambao wanatakiwa kuuliwa na kuondolewa duniani. Sasa Reni tayari yeye pia ni mmoja wao, kwa hivyo anawaza, anaona yeye pia ni mtu muovu, ni shetani ambaye anapaswa kuuliwa kwa sababu atawadhuru wengine. Reni akaanza kulaumu kwamba huenda miungu pacha imemlaani. Sasa watu wasiokuwa na alama wanaabudu kwenye miungu pacha. Miungu pacha ni Nirithi pamoja na Nadethi. Hizi ni miungu ambazo zinaabudiwa na watu wasiokuwa na alama, ni miungu pacha. Kwa hivyo Reni anasema huenda Twin God wameweza kumlaani kwa sababu iweje yeye alikuwa si mtu mwenye alama, leo hii amegeuka kuwa mtu mwenye alama, mtu muovu ambaye atawazuru binadamu wengine. Mererai akasema kwamba sidhani kama miungu pacha kuna haja ya kuwalaumu.
Lakini kitu ambacho inapaswa tufanye ni kwamba wewe sasa hivi inatakiwa tutoke hapa twende mbali kabisa, kwa sababu watu wote watakutenga, maaskari wa Kanathi watakuja kukuua wewe. Kwa hivyo inabidi tuondoke twende mbali, tukajifiche sehemu ambayo hawa watu pamoja na jeshi la Kanathi hawatakupata wewe. Ren akasema mimi siwezi kuondoka na kuiacha familia yangu, familia yangu inanihitaji mimi. Mererai akasema sasa hivi wewe sio mtu wa kawaida na hauwezi kurudi kuwa mtu wa kawaida. Sasa hivi wewe ni Marked One, ni mtu mwenye alama na jamii yako yote itakutenga wewe. Watajua wewe ni shetani, wewe ni mtu hatari ambaye unapaswa kuuliwa. Hivyo inabidi tuondoke mimi na wewe sasa hivi. Benon akasema Ren. Ren akamwambia Benon, kaa mbali na mimi. Benon akasema why? Ren akasema kwa sababu he is right, kwamba Mererai yuko sawa, mimi sio mtu wa kawaida tena, mimi ni shetani, mimi ni mtu mbaya, naweza nikakuzuru wewe. Kaa mbali Benoni. Hii ni imani ambayo ipo kwa watu wasiokuwa na alama. Wanaamini kwamba watu wenye alama ni watu waovu, mashetani ambao wanazuru binadamu wengine. Hivyo Reni anajiona yeye tayari ni shetani, muda wowote saa yoyote anaweza akamzuru mdogo wake mtu asiokuwa na alama. Kwa hivyo anamuepusha mdogo wake kwamba akae mbali, kwa sababu huenda muda wowote akageuka kuwa zombi akamzuru mdogo wake. Sasa akiwa pale, baba wa Reni akawa ameingia humu ndani, akakuta lile sakata linaendelea. Kumwangalia mtoto wake Ren, akaziona zile alama usoni. Aisee, baba alipagawa kwamba Ren ni mtoto wake, binti yake wa pekee, sasa hivi pia ni Marked One, yani mtu mwenye alama. Baba akamwambia Mererai, we kijana umemfanya nini binti yangu? Mererai akasema sijafanya chochote mzee, sijui chochote kile. Baba akamwambia toka ndani ya nyumba yangu. Mererai akawa ametoka mle ndani. Sasa Mererai akiwa hapa, maskari wa jeshi la Kanathi si wakawa wamemuona. Sasa wanamjua kwa sababu alikuwa naye kule msituni. Wakasema huyu hapa Mererai bwana, wacha aanze kufunguka, kimbia kweli kweli. Maskari wanaye fukuza, akafika akaingia kwenye chumba kimoja hivi akajificha humo kwa muda. Sasa tunarudishwa huku nyumbani kwa kina Ren. Baba anamuuliza Ren, imekuwaje? Ren anasema sio kosa langu baba, nilikwenda msituni nikakutana na mwanamke ambaye alikuwa anafukuzwa na jeshi la Kanathi. Alikuwa na kitu amekibeba, kile kitu bwana kikawa kimedondoka chini, na kuanzia pale mimi nimekuja kushtuka tayari ni Marked One, yani mtu mwenye alama. Baba, nifanyeje mimi? Baba akamwambia kwamba usijali, wewe kaa hapa ndani nisubiri, natoka narudi muda si mrefu. Baba akawa ameondoka mle, akabaki Reni na Benoni. Reni akajifungia ndani, akamwambia Benoni, kaa mbali mdogo wangu, sitaki kukudhuru. Benoni akauliza dada, kwa nini? Reni akasema mdogo wangu, najua stori ya watu wenye alama. Mimi asivi ni shetani, sipaswi kuwa karibu na watu wasiokuwa na alama, naweza nikakuzuru mdogo wangu. Benoni akasema nakujua dada, wewe huwezi kunizuru mimi. Akasema sasa hivi mimi sio dada yako yule ambaye unanijua, tayari nina roho ya watu wenye alama mwilini mwangu, kwa hivyo muda wowote naweza kubadilika na nikakuzuru wewe. Benon akasema dada, naomba unisamehe sana kwa kushindwa kuokoa kitabu chako Kisungue, lakini niweza kuokoa hiki kidude chako hapa. Benon akawa amempa kile kidude chake Ren. Sasa Ren hiki kidude bwana kiko mara mbili, akawa amekigawanisha pale, manake vikawa vipisi viwili. Sasa Benon akawa analia, anamwambia dada, tafadhali usiende mbali na mimi. Ren akasema no matter what happens, lakini mimi na wewe lazima tutakuja kuwa pamoja tena. Ren akachukua kile kidude chake ambacho tayari kakigawanisha mara mbili, kimoja akampa mdogo wake, kisha na kumwambia kwamba unakumbuka historia ya miungu pacha, miungu ambayo wao wanaiabudu, Nirithi na Nadethi. Akasema hizi miungu zilitengana kwa muda mrefu sana, lakini zilikuja kuwa pamoja. Mimi na wewe ni kama Nirithi na Nadethi, tunatengana kwa muda, lakini tutakuja kuwa pamoja. Lakini baba na uhakika atapata njia, wacha tusubiri na tuone. Kila mmoja akawa amevaa kile kidude kama ishara ya kwamba popote ambapo watakuwepo, basi kila mmoja amkumbuke mwenzake na wawe na matumaini kwamba ipo siku watakuwa pamoja tena. Benon akasema mimi siwezi kusubiri msaada wa baba. Akatoka nje kwenda kutafuta msaada wake pia. Huku nje tunaoneshwa Mererai bado yuko anapambana na maaskari wa jeshi la Kanathi, huku mtaani ni vurugu mechi, jamaa anawakimbiza kweli kweli sokoni. Sasa kamanda wa jeshi la Kanathi akawa amemuona Mererai. Kamanda bwana naye akaingia kwenye mission.
Sasa Mererai akiwa anapambana na maaskari wa jeshi la Kanathi, Benoni naye bwana akawa amemuona Mererai jinsi ambavyo mwamba anapambana na hawa maaskari. Dogo akawa anatabasamu tu, uwezo wa jamaa, jamaa anapiga balaa. Sasa mwamba akiwa pale kashaua maaskari wengi sana wa jeshi la Kanathi, akajua ameimaliza kazi. Kugeuka hivi uso kwa uso na kamanda wa jeshi la Kanathi, mwamba ni hatari, akambana kwenye ukuta, alafu akaambiwa kwamba sichukuliagi mdhaa mtu ambaye anaua maskari wa jeshi langu. Akatulizwa moja ya kichwa, akalala chini pale pale. Kamanda huyu ni balaa. Sasa Benon alikuwa pale anachungulia sehemu amebanza, yani akawa anaona kila kitu wa kile kinachoendelea. Wakawa wamekuja pale maskari, kamanda akatoa amri kwamba huyu mtu aenda akahifadhiwe, atanyongwa jua likizama mbele ya kadamnasi. Maskari wakapewa pia onyo kwamba endapo ataleta uzembe wa aina yoyote ile, kitu ambacho huyu mwamba alipaswa kufanyiwa watafanyiwa wao mbele ya kadamnasi. Kisha kamanda akaondoka pale. Tunarudishwa huku nyumbani. Reni yuko hapa ana huzuni kweli kweli, akiwa ameshika kioo anajiangalia kwenye kioo, anaiomba miungu pacha Nirithi na Nadethi waweze kuondoa zile alama usoni mwake. Sasa akiwa pale mlango ukagongwa. Reni akajua moja kwa moja baba karudi. Kwa furaha akijua baba kaleta msaada, akaenda kufungua mlango. Mbele ya macho yake akamuona babake, pembeni anamuona kamanda wa jeshi la Kanathi. Baba kamleta. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hii episode yetu namba 3. Nini kitatokea? Tukutane kwenye episode namba 4. Hii ni series ya Ren, the Girl with the Mark.